Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyoweza kuongea Katibu Mkuu, sisi kama wizara tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli hatuna kisingizio cha kushindwa kufikisha maji, huduma ya maji muhimu kabisa kwa wananchi. Kwa hili eneo, huu mradi, fedha yote tunayo kibindoni. Kwa hiyo ni wataalamu wetu kukesha. Tuhakikishe usanifu unavyotutaka mwisho wa mwezi huu kukamilisha, tukamilishe, ili wananchi wafurahi, wamfurahie Mheshimiwa Rais, waione thamani ya Mheshimiwa Rais ya kukesha, kuhakikisha anatafuta fedha kwenye vyanzo mbalimbali, na hatimaye leo hii wanaondokana na ile adha ya kunywa maji ambayo hayako bombani. Maji kidogo yalikuwa na mushkil, lakini sasa hivi tunakwenda kupata maji safi salama na yanatoka bombani na yanatoka karibu na mazingira wanayoishi. Kama alivyoongea KM, mradi ulikuwa unatutaka tujenge vituo viwili, lakini tunamshukuru Mungu chenchi inakwenda kutumika, inaongeza vituo vitatu. Tunaendelea kuwasogelea wananchi, na hiyo ndio dhamira ya wizara na hasa ni dhamira ya Mheshimiwa Rais yeye, kwa kuona anatamani kuona wanawake wanaacha kubeba ndoo kichwani umbali mrefu na wanaweza kushiriki kwenye shughuli nyingine za kiuchumi na kuweza kutumia vizuri muda huo.
Kwa majina yangu naitwa Jackson Kiswaga, mbunge wa jimbo la Kalenga na mwenyekiti wa kamati ya maji na mazingira. Leo tuko katika ziara ya kukagua miradi mbalimbali. Asubuhi tumeanza na miradi ya mazingira na sasa tuko kwenye miradi hii ya maji katika eneo hili la Ziba. Sisi kama kamati tumejionea kazi ambazo zimetekelezwa sawa sawa na mpango kazi ambao mlikuwa mmejiwekea, na kulingana na mpango kazi wenu inaonekana kazi imekwenda vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kutekeleza mpango huu kazi kwa wakati. Lakini ninaiona changamoto ambayo pengine ingependa kuaddress. Nashukuru kwanza kwenye ile kituo ambacho kimekamilika cha watumiaji wa jumuiya za maji. Lakini pia nipongeze wizara kwa sababu imesema sasa kwenye vile vituo mmeanza kuweka wataalamu, mhasibu pamoja na msimamizi. Tumekuwa tukiona changamoto hizi maeneo mengine kubwa, na sisi kama kamati tulishashauri tangu mwanzo kwamba ili miradi hii kuwa endelevu ni lazima iwe na wataalamu ambao wanasimamia, kwa maana kwamba wanakusanya mapato, lakini miundombinu inavyoharibika ni lazima tuhakikishe kwamba tunaendelea sisi wenyewe kuitengeneza ili miradi hii iwe ya kudumu. Tukizungumzia sustainability ni muhimu sana. Wenzangu wawakilishi wa bunge pale wamezungumza kwamba changamoto ni kubwa kwenye majimbo haya mawili ambayo tunatekeleza, ili hapa la Manonga pamoja na Igunga, kwamba niombe wizara yale maoni ya wananchi kupitia wawakilishi wao tuyachukue, tuone kwenye bajeti inayokuja, tuone ni namna gani pia tunaweza kuwaingiza ili matumaini ya wananchi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika hii miradi inayotekelezwa ya maji yaendelee kuongezeka, kwa sababu adhima ya mama amesema twende 85% vijijini. Kwa hiyo nafikiri kwamba kama tukienda kwa kasi hii mpaka ifikapo hiyo 2025 tutakuwa tumesha fikia hiyo 85% ninavyoona mipango yenu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kazi iendelee, tusilale, tuongeze juhudi na watendaji wetu mlioko huku mmeshasikia kwamba fedha zipo, ziko nyingi. Kwa hiyo kila wakati mnavyoletewa mpango kazi basi ni vizuri tukautekeleza kwa wakati, ili sasa kwa ujumla wake serikali hii tunapokuja sasa mwaka 2025 kuzungumza kazi zilizofanyika, wananchi wanaona kwa macho, maana tunachotaka sasa hivi ni kuona kwa macho.